Bana, shukrani kwa kwamba umekwisha kubonyeza bata nyekundu ya subscribe ile chini ya video yako, lakini pia umebonyeza alama ya kengele, basi umetisha kinoma noma. Nikushukuru sana kwa kuwa umekuwa moja kati ya wanafamilia wetu ambao wanaifuatilia Data Kubwa Online, chimbo la burudani siku zote. Hapa tunakupatia zile taarifa zote za masuperstar ambazo huwa zinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jukumu lako tu kuhakikisha kama unabonyeza hiyo bata nyekundu hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia utakuwa umekuwa mwanafamilia wetu mkubwa sana ndani ya Data Kubwa Online. Of course mitandao sasa hivi imechafuka kinoma noma kupitia zile story ambazo zinasambaa mitandaoni. And of course wiki iliyopita imekuwa ni wiki ambayo iliibua mtafaruko mitandaoni, stories zilikuwa ni mingi Instagram. Kama ulipita kule Instagram by the way utakuwa umeona ni kipi ambacho kilikuwa kina happen. Moto ulikuwa unateketea kinoma noma, lakini pia kulikuwa kuna story nyingi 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 sana ambazo zile happen kwa wiki hiyo ambazo zilikuwa zinamhusisha Rayvanny pamoja na Paula Kajala, lakini pia Hamisa Mobetto na Kajala Masanja. And of course ni story ambazo zilikiki kinoma noma. Nilikujuza pia kupitia story ambazo zilikwisha kupita kupitia ukurasa wangu wa YouTube channel, niliposti video zote zikionyesha story hizo by the way. Lakini pia sakata by the way bado linaendelea kati ya Paula Kajala pamoja na Rayvanny Boy. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram nilikujuza kwamba Harmonize aliposti picha ya Rayvanny pamoja na story ambayo aliandika pale akimwataki Rayvanny kwamba ni kipi ambacho amesababisha kwa kile ambacho amekisababisha kwa Paula, kwamba ni kosa kisheria by the way, ni mtoto mwenye umri chini ya miaka 18. Alisema kwamba lakini pia ni mwanafunzi wa kidato cha 5, kwamba amemharibia, umeona, kurekodi ile video akiwa anapiga na makisi, of course alimharibia, alimchafulia brand yake, umeona. So nilikujuza kupitia ukurasa wangu wa YouTube kwenye story ambayo ilipita. Lakini pia aliyetakiwa pia na Rayvanny, kumradhi, alitakiwa pia na Neo Mitego kwamba anafanya kama vile ni uchochezi by the way, anamchochea Rayvanny afikishwe mahakamani kwa kile kitu ambacho amekifanya. Nilikujuza pia kupitia story ambayo imepita. Lakini pia Kajala Masanja na Hamisa Mobetto, ambapo Kajala alisema kwamba chanzo cha video ile kutokea ni Hamisa Mobetto kumruhusu kutoka na Paula Kajala. Of course alipomruhusu alitumia advantage hiyo kwenda kujivinjari na Rayvanny kwenye gari, kitu ambacho kilimkasirisha Hamisa Mobetto, naye hakuchelewa by the way, alikuja kureact kwenye ukurasa wake huo wa Instagram akaandika kwamba naomba nitake radhi, lakini pia nitakufikisha mahakamani kwa kosa la kunichafulia brand yangu, kusema kwamba nilitoka na mwanao, kutumia advantage hiyo kumfikisha kwa Rayvanny, kitu ambacho sicho. Kama ulikumbuka nilivyotoka na mwanao, mtindo wa nywele ambao alikuwa ameweka ni tofauti na mtindo ambao alikuwa kwenye gari na Rayvanny wakipiga na makisi. Kwa hiyo kulikuwa kuna utofauti by the way, kitu ambacho kilimfanya Hamisa Mobetto kwenda kufungua mashtaka, lakini pia Kajala Masanja kumfungulia mashtaka Rayvanny pamoja na Harmonize, naye alishiriki by the way. Of course Kajala Masanja na Harmonize sasa hivi ni wapenzi, ni kitu ambacho kilitrendi wiki hiyo hiyo ambayo video hiyo ilivuja ya Rayvanny pamoja na Paula Masanja. Of course nilikujuza kabisa. Sasa leo kilichonileta kwenye story hii, nataka nikufahamishe kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz, ametweet au amepost kupitia ukurasa wake huo wa Instagram picha ya panya, picha ya mnyama panya ambayo imeibua mtafaruko mkubwa kinomanoma. Aliandika kwamba baada ya posti hiyo aliandika kwamba kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mkononi mwake. Umeona? Akaandika kwamba ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na kumwombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ila ili msanii mwenzie apate matatizo. Umeona? Akaendelea kusema kwamba nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Of course maneno hayo yanamlenga kabisa msanii na nguli pia muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi, kwamba aweze Aweze kulea mtoto wake binafsi na sio mtoto wa kukodi. Utaona kwamba haya maneno kabisa yanamwataki Harmonize kwamba mtoto wake yule ambaye anasema ni Zuu ambaye amezaa na mrembo Chantel kutokea Tanzania kwamba sio mtoto wake, bali yule ni mtoto wa kukodisha. It means kwamba Harmonize hana mtoto kabisa, ila anatumia mtoto kukodisha kuweza kuroll naye mitandaoni, kutembea, kubang naye kama wasanii wengine wanavyofanya, kina Mondi anapotoka na Nasib JR, anapotoka na Princess Tifa, umeona Prince Nilan, na wengine wengi kina Dylan by the way, kama wanavyofanya wasanii wengine kutoka na watoto wao kutembea. Ndio kitu ambacho anakifanya Harmonize, kulea mtoto ambaye siye wa kwake, ila anakodisha mtoto. Kwa hiyo posti hiyo imeibua mtafaruku mkubwa kwamba pia baada ya ile posti baada ya Harmonize kumposti Rayvanny kwenye mtandao wa Instagram, na yale maelezo ambayo aliyatoa kumwattack, kusema kwamba by the way ana video ngapi tayari ambazo ameshoot na watoto wa kike, kwamba anamfananisha na Arakel kwamba alikuwa anawanyanyasa wanawake kingono. By the way, of course ni moja kati ya story ambayo nilikujuza na iliibua mtafaruku mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Sallam SK aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ufahamu ya kwamba walifikishana polisi wiki iliyopita. Wiki iliyopita walifikishana polisi ambapo alikuwepo Sallam SK pamoja na Rayvanny, lakini pia alikuwepo Harmonize, alikuwepo pia Paula Kajala pamoja na Kajala Masanja, mama mzazi wa Paula, lakini pia alikuwepo Hamisa Mobetto pamoja na mwanasheria wake. Of course walifikishana mahakamani kwa ajili ya kesi hiyo ya Rayvanny kutoka kimapenzi na Paula Kajala. Of course the story ilikuwa ni kubwa kinomanoma. Sasa baada ya story zote hizo kupitia ukurasa huo wa Instagram, sasa Sallam SK ndo alikuja kuposti picha ya panya. Of course I think ulishawahi kuona hata stories za nje. Kuna kipindi ambacho Snoop Dogg alikuwa anamuita 69 Tekashi kwamba ni panya, wale watu ambao wana mdomo mdomo, by the way, watu ambao wanapenda uchochezi, kukamia by the way wenzao. Of course nilikujuza na pia kule uwaga wanaoita panya, ndio kile kipindi ambacho 69 Tekashi alikuwa ana react sana anapoitwa panya na kina Meek Mill, kina Snoopy, unaona alikuwa anaitwa panya. Sasa Sallam SK ametumia pia picha hiyo ya panya kwamba kumuita Harmonize kwamba yeye ni panya na kuandika ujumbe kwamba kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi. Tufahamu ya kwamba Harmonize alikesha polisi, umeona kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, kwamba sasa hapa Rayvanny akapigwe ndani kwa lile kosa la kurekodi video na mtoto mdogo, namzungumzia Paula, unaona. Lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mikononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu. By the way, baada ya kule polisi mambo kubuma, alikimbilia kwenye media. Of course baada ya ile siku ile kutoka, tuliona kwamba Harmonize alienda kufanya interview, naona ina kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na kumwombea asipate matatizo. Of course baada ya kule polisi story kwamba labda ilishindikana kule, alikimbilia kwenye media na kuweza kumwomba Rayvanny asipate matatizo. Ndio ile hashtag ilitembea kwamba pray for Rayvanny. Aliandika story ndefu pale kupitia ukurasa huo wa Instagram. Akaendelea kwamba alikimbilia kwenye media kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na kumwombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospital kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Akaweka emoji za panya. Of course kupitia ukurasa huo wa Instagram stories zilikuwa ni mingi by the way. Post hiyo ina comment zaidi ya 9,000 sasa hivi 626 tunavyozungumza. It means kwamba hata sasa hivi itakuwa imeshapanda kufikia 10,000. Lakini pia comment zilikuwa ni mingi kupitia ukurasa huo wa Instagram. Jimmy Maudako alikuja kaandika why umemuita panya, akaweka alama ya ulizo, lakini pia akaweka emoji za kucheka. Official Innoss'B kutokea DRC Congo aliandika kwamba naenda kutafuta dictionary yangu ya Kiswahili, kuna vitu vikali hapa, akaweka emoji pia za kucheka. Lakini pia Lizer Classic aliandika awote.
Lakini pia Mose Iyobo dansa wa Mondi aliandika panya, unaona eh? Lukamba Official aliweka emoji za kucheka akaandika panya huyo, umeona eh? Of course Halima Kimwana one aliandika kwamba mimi ni nani nikupinge bosi wangu, akaweka emoji za panya buku, umeona eh? Akaweka nani, akaweka pia emoji za kucheka, umeona eh? Real Breeze TZ aliandika kama unamjua panya mtaje, akaweka emoji za kucheka. Pierre Pimpo aliandika kwamba haya haya umesikia we Makonde, umeona akaandika kwamba panya buku. Lakini pia Mark Jok aliandika kwamba mjomba Nchumali huyu na posti yake ya unafiki, akaweka emoji pia za kucheka. Lakini pia stories mingi, stories zimehappen mitandaoni, lakini pia comment ni nyingi kinoma noma ambazo zimetrend kule. Make sure kwamba unaifuatilia story hiyo, unaenda kuitazama. Mimi ni Mtoka Nguvu Dizo Official na niko kwa ajili ya kukujuza na kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea mitandaoni na kinaendelea ku happen. Make sure kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu ya subscribe la chini ya video yako, lakini pia bonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye till the next time.
Oh, my darkest memories might let me fall back. But you'll be